Gani napatikana, musitu ganio naonekana, bwana mulima ganio napatikana, musitu ganio naonekana, we nataka nikuje nione, nataka nikuje nione. Nasikiaga tu sauti yako ukinipa maagizo tatio, sindo wewe ulinituma katikati ya maadui wenye hasira mbaya, ukanitoa salama. Sindo wewe ukanipa ujasiri mbele ya Farao kusema naye. Vinywa vya simba ni vikali, lakini Bwana ukaondoa njaa ndani yangu,
Yesu anamwambia ataishi, yeye anasema nanuka, hawezi kuishi huyo.
ukanipa urafiki na adui. Baba yo, Baba oh. Goliati muzoefu wa vita, mimi si muzoefu Bwana, ukanipa ushindi wa bure. Sindo wewe ukatupa ujasiri mbele ya mfalme, tukatupwa kwenye moto, moto wa nne ukaja.
Ndugu kabisa, kwenye siku ya ugonjwa wako ndugu atakukataa. Kwenye siku ya jaribu lako ndugu atakukataa. Hata mchungaji atakukataa, maana atakuwa ameomba amechoka.
Yesu yo, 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 nataka nikujue.
Hata viongozi wa maombi watakukataa, maana wameomba wamechoka.
Farao nyuma na jeshi lake, mbele bahari yo Baba ye.
Mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa ndo baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuogeshwa kwenye maji ili usafishwe, hukutiwa chumvi kama ilivyo desturi ya Wayahudi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo yoyote. Sisi tunaweka watoto kwenye mataulo na kwenye nguo nzito, wewe haukufanyiwa hivyo kabisa. Hapana jicho la mwanadamu yoyote lililokuhurumia ili kukutendea lolote kati ya mambo hayo niliyoyasema. Hakuna aliyekuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Na mimi Mungu, mimi Bwana Mungu, nilipopita karibu na wewe nikakuona ukitapatapa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikwambia hivi, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako ya kuzaliwa uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Nataka nikutangazie uhai. Tangazie uhai wa kifo. Masumbufu ya dunia hii kila mtu anayo ya kwake. Mahangaiko ya dunia hii, katika dunia hii kila mtu anayo ya kwake. Ayubu anasema mwanadamu maisha yake ni kama ua tu, ni mafupi mno, ni kama mvuke. Ukifunua maharage hivi, mvuke unatoka kwa kasi, utaunguza na mkono, lakini ghafla dakika mbili tu ule mvuke hauna nguvu tena. Anasema lakini hayo maisha mafupi yamejaa shida, yamejaa shida. Mtu anaitafuta amani, Anatafuta amani kwa kuzaa mtoto. Anasema nizae mtoto, labda atanifariji, labda ndoa yangu itatulia. Anazaa mtoto ili amfariji. Ghafla mtoto anageuka mwiba wa mama mzazi. Ghafla mtoto linakuwa ndo jaribu la mama mzazi. Mama mmoja kule kwetu juzi akasema, mtoto huyu nimezaa na baba mwingine, huyu nimezaa na baba mwingine, huyu naye amenizalisha mtoto, ananiibia na hela ndani, lakini kuja nyumbani anakuja mara kwa mara, hanisaidii chochote. Sasa nizae tena na baba mwingine, anizalishe huyu mtoto mwingine wa nne, ili kwa huyu niwe na watoto wawili hata watatu. Anatafuta amani, anatafuta amani. Baba yule kambebesha mimba. Juzi ameenda hospitalini, ameenda kujifungua. Ndugu wa mwanamke wanampigia simu, wewe shemeji, mke wako amejifungua, tunaomba taulo. Anasema shemeji, nguiza shinishi, nguiza shinishi shemeji, nakuja sasa hivi. Wanasubiri saa 2, saa 3. Manesi wanamuuliza yuko wapi mtoto, yuko wapi, yuko wapi taulo, umeruhusiwa uende. Saa 5, saa 6 wanampigia simu, shemeji, niko Mwanjelwa, nguiza shinishi. Mama anatafuta faraja, anatafuta amani, aonekane sio malaya, amezaa na mwanaume mmoja, lakini jaribu linakuja kwa mwanaume, hata taulo hawezi kumpa mke wake. Mama, maumivu yako pale pale, amani inaondoka vile vile, hana usalama. Inafika saa 9, ndugu zake na mwanamke wamechoka kusubiri, wakamwambia sisi tunaondoka. Alikuwa na kakanga, wakamviringisha mtoto kwenye kakanga, wakaondoka naye nyumbani. Na yeye anajitia moyo. Wamama wana msiba mpaka naonaga huruma mno. Mama wana shida, wana shida mno. Tatizo ni kuamini kila mwanaume atakayekuja. Na shida, tunamwamini kila mwanaume atakayekuja. Wanamuuliza hakuna taulo nyumbani, anasema nilinunua nyumbani ila nimelificha ili alete la kwake, hajaleta. Sasa wanaenda nyumbani wanalikuta taulo la mtoto wa kwanza nalo limechafuka, halifai kumbebea mtoto, limekomaa. Wakasema ili mtoto awe salama, leta hivyo hivyo tumviringishe. Wakamviringisha. Nisikilize, Yesu anasema la Zakayo, shuka mtini, imenipasa niingie kwenye nyumba yako ili nilete wokovu, maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hata kama walikuficha vunguni, mwana wa Adamu anakutafuta. Hata kama walikuweka makaburini, mwana wa Adamu anakutafuta. Akikupata hata kuacha huko kwenye maficho, atakuokoa uwe salama katika jina la Yesu. Atakuokoa. Unaishi maisha ya shida, akikukuta kwenye shida atakuokoa, hata kuacha huko kwenye shida. Unaishi maisha ya huzuni, atakuokoa. Unaishi ndoa ya vita, atakuokoa. Unaishi familia ya vita, atakuokoa. Unaishi maisha ya vita, wewe unapambana uishi kula, anasema anakutafuta ili akuokoe, anakutafuta ili akuokoe, anakutafuta. Nisikilize, makanisa yetu tunapohubiri Injili, wengi wachungaji tunatafuta watu waokoke ili tujaze makanisa. Tunahubiri, tunatumia kila njia, na maana unakuta watu wanatumia mpaka mbinu za mafuta, wanauza na mafuta, wanatafuta hela, wanatafuta dini, wanatafuta watu wajae kwenye dini, wanauza chumvi na vitambaa, maana wanakutafuta wewe uwe mshirika kwenye makanisa, lakini sio Yesu. Yesu anamtafuta Yesu Kristo. Makanisa tunagombana, yani mtu anaweka mkutano ili atoe mchafue mchungaji mwingine, achafue kanisa lingine, analisifu kanisa lake. Nataka nikwambie mwanadamu na ilisikia, hakuna kanisa mbinguni. Mbinguni wako watakatifu, mbinguni wako wenye haki, mbinguni wako wenye hofu ya Mungu peke yake. Huyo anayetukana wengine anatafuta watu waingie kwake, anataka kanisa lijae. Yesu alikuja kutafuta aliyepotea ili amwokoe. Hilo tu. Hakuna kanisa zuri duniani. Kanisa zuri ni utakatifu wako. Kanisa zuri ni uaminifu wako. Ndio kanisa zuri. Mtu asikupangia kanisa la kusali. Wewe moyo kuongoze mahali pa kwenda. Na nielewa, sema naelewa hilo. Kizazi hiki kila mtu anatumia mbinu zake, kila mtu anafanya juu chini ahakikishe kanisa lake linaenea. Kanisa liko Mbarali, liko Chunya, liko Ileje, liko Tunduma, liko Sumbawanga, liko Namanyere, liko Mpanda, lipo Kigoma. Ukienda tukuandikia barua ukasali kwenye kanisa letu. Kumbe mchungaji aliyepo hapa ni mkamilifu, lakini mchungaji wa kanisa lako aliyeko Namanyere hafai. Kama nitaongozwa na Mungu kusali pengine, nitaenda kusali pengine, maana nataka kuokoka. Mimi ambaye niliyepotea, Yesu akaniokoa, akanitafuta, akanikuta, natamani niukulie wokovu. Paulo akasema, enyi watoto wachanga, yatamanini maziwa ya akili ya kiroho ambayo hayajagoshiwa, hayajachanganywa na maji, hayajaharibiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Mtu mmoja sema amen. Wengi tunateseka na dini tunazo, ni kwa sababu tulitafutwa na wachungaji, hatukutafutwa na Yesu. Wengi tunapitia mateso usiku na kabwa, ni kwa sababu ulitafutwa na wainjilisti wakasema okoka, twende kanisani kwetu. Haukutafutwa na Kristo, haukutafutwa na Kristo, ulitafutwa na dini. Walipoweka mkutano kama hivi, wanakwaya ili wasilale bure mchana asubuhi, waliambiwa kushuhudia nyumba kwa nyumba, wanapita mtaa kwa mtaa, wanatafuta watu. Sio Yesu anatafuta, kanisa linatafuta watu, sio Yesu. Mkutano umewekwa, injili njema inahubiriwa, waimbaji wamejitoa, wanaimba, wameimba, wanamegharamia kusafiri kutoka kule, wanalala kwenye vitanda ambavyo hawajawahi kulalia kwenye maisha yao, lakini kwenye mkutano wanalala kwenye mkeka chini. Lengo labda wafikishe ujumbe kwamba Yesu anakutafuta uliyeibiwa, Yesu anakutafuta uliyepotelea kwenye mashimo ya wachawi. Isaya anasema watu hawa ingawa wanaimba kwaya wameibiwa, hata kama ni wazee wa kanisa wameibiwa, wanapiga mapigo wameibiwa, wanasali sala ya Bwana wameibiwa. Biblia anasema Yesu akasema dini zao zimewafisha watu wangu, mimi nitakwenda kuwatafuta kwenye dini zao, kwenye vyeo vyao nitawatafuta ili niwaokoe. Mtu mmoja sema amen. Sema amina, sema amina. Nisikilize nikwambie, naomba niwaambie, sio kila mtu anayekuja kwako anasema Yesu ni Bwana ameokoka. Ngoja niwatobolee siri. Mwingine ameiba mume wa mwenzie, ameiba mume wa mwenzie, naye ni mke wa pili, naye ni mke wa tatu, naye ni mke wa nne. Kwenye kanisa lake wanamhesabu ni mwanandoa. Lakini kuna mke ameibiwa mume, analia. Mwanaume akasema napanga zamu kwako siku tatu, kwa huyu siku tatu. Mwanamke analia, Mimi wakupangiwa zamu, mimi ni wakupangiwa zamu na Severina. Mimi analia kila siku, anaomba ufe kama ujui, anaomba upate kilema, anaomba uwe mgonjwa mahututi ili zamu ifutike. Na huyo naye anatukana eti kanisa gani hilo? Hajui kama yeye ni kahaba. Anafikia ameolewa. Wewe ni malaya, wewe ni malaya kama malaya wengine. Umeiba ndoa ya mwenzio, analia. Hakutegemea kwenye maisha yake kwamba atakuwa na zamu ya kulala na mwanaume. Alijua atakuwa analala na mwanaume mpaka asubuhi kila siku. Na wewe unajiita umeokoka, eti twende kanisani kwenu. Yesu anasema watu hao ni watu walioibiwa. Yaani hajui kama ameibiwa, hajui kama ni mwizi. Anaenda anashawishi na watu waende kanisani kwake, wakati yeye ni mwizi wa ndoa ya mwenzie. Hatukinuna, tunamalizana kesho, tunaachana. Hainihusu. Ninachoongea ndo ukweli. Usijifariji na ndoa ya mwenzio. Umepanga zamu na unasema mwanaume ndo alinipenda, tumepanga zamu, wewe tuko watatu. Na unasali, wamekupa na ushemasi kanisani kwenu, wamekupa na uzee wa kanisa. Kahaba wewe, kahaba wewe, ni kahaba kama makahaba wengine, na unasengenya watu, unasengenya makanisa wengine, wakati wewe ni malaya. Na ndio maana kwenye mkutano wanakuja wenye ujasiri, wasio na ujasiri wamejificha kwenye nyumba zao, maana wanajua mimi sikopeshagi na nijua vizuri nikukopesha na mbingu ya kukupeleka mimi. Wacha kanisa liendelee kusali na watu wachache, lakini wenye uhakika wa kwenda mbinguni. Acha kurundana kanisani kwetu, tuko 300, saa mko 300. Naomba karudisha ndoa ya mwenzio. Acha zamu, acha zamu, kafute zamu. Mwambie mwanaume nenda, sihitaji zamu na wewe. Na mwanamke mwenzangu analia, acha zamu. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Wewe umepotelea kwenye hilo kanisa lako. Anakutafuta Yesu, umepotelea kwenye hiyo dini yako. Wamekupa na cheo, mtunza hazina wa kanisa, katibu wa kanisa. Karudisha zamu, karudisha zamu. Mama alipokuzaa akajitetea mwenyewe, akakata kitovu chake, akakuachia cha kwako. Hakuwa na sababu ya kutafuta uoge, hakuwa na sababu ya kutafuta kuvika nguo, akakutelekeza. Lakini wanadamu walipopita, wachungaji walipopita, wazee wa kanisa walipopita, hakuna aliyekuonea huruma. Hata viongozi wa maombi tunaoamini, hakuna aliyekusaidia akakuonea huruma. Mimi peke yangu Jehova nilipopita karibu na wewe nikakuonea huruma, na nikuona ukigaragara kwenye damu yako, nikasema ingawa unagaragara kwenye damu, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Wachungaji wanatafuta watu ili wajaze kanisa, lakini Yesu anatafuta ili uwe hai, anakuonea huruma ili uwe hai. Sema tena amina, sema tena amina. Ukienda kwa madaktari wanatafuta hela zako, unapona kweli, lakini wanataka hela zako. Lakini Mungu akikuona kwenye tatizo, akikuona uko kwenye shida, anakuonea huruma ili uwe hai, uwe hai. Siku moja ukamhubiri ukasema Yesu aliniponya kwenye mkutano ule. Oh, Mungu anatafuta uwe hai. Ungawa kwenye tatizo la dozi, dozi ya chochote, dozi ya kisukari, Yesu anasema uwe hai. Dozi ya TB, Yesu anasema uwe hai. Ungawa unagaragara kwenye dozi ya ukimwi, unatafuta kuishi, Bwana anasema uwe hai. Ungawa umekuwa kwenye dozi ya malaria, kila siku ugonjwa huishi, unatapatapa unatafuta kuishi, Yesu anasema uwe hai, uwe hai. Ungawa kwenye vita ya ndoa unatapatapa, unatafuta amani, ndoa ina vita, ndoa inataka kukushinda, unaogopa kutelekeza watoto, unaenda huku na huku ukitafuta amani. Yesu anasema uwe hai, uwe hai tena, uwe hai tena, uwe hai tena. Mama mkwe hatakusaidia, wala wa mabaraza hatakusaidia, lakini Yesu anatafuta amani yako. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Ingawa kwenye vidonda vya tumbo unatapatapa.
Vidonda vya tumbo visikutese. Yesu anasema uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Dini zetu tunatafuta watu wajae kwenye makanisa, tunatafuta watu wajae kwenye makanisa, lakini Mungu anatafuta uwe hai, anakutafuta uwe hai, uwe salama. Hospitali zinajengwa, maduka ya madawa yanajengwa, yanaongezeka mitaa, wanatafuta hela, wanatafuta hela. Lakini makanisa yakijengwa yanatafuta washirika. Lakini yuko mmoja, yuko mmoja na huruma ya kweli. Alimwonea huruma mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Walipochoka naye wakamtenga, wakamfukuza katikati ya watu, wakamsukumia kwa wagonjwa wenzie kule. Alipokuja Yesu, mwanamke akasema, ili niwe hai nitakwenda kugusa pindo la vazi lake. Alipogusa pindo la Yesu, natangaza kwamba akawa hai, akawa hai mpaka Yesu mwili ulisisimuka, akasema kuna mtu amenishika. Tata alipoangalia, nani amenigusa? Mwanamke akasema mimi hapa, ni mimi hapa, ni mimi hapa. Ukikuta sema ameokoka, alafu anasema twende kanisani kwetu, ujua huyo ana kasoro za kutosha, ana kasoro za kutosha. Kama nakuhurumia, bora kwambie kabisa, tafuta kanisa ambalo utakuwa na amani nalo, ukasali huko. Kanisa ambalo ukiingia moyo wako unasema eh. Kama unapenda ulevi ukaingia kanisa ambalo wanakunywa, moyo wako na amani, endelea. Maana ukienda kwa walokole wanaojua kuomba, wanaokataa pombe, utawasumbua, utawasumbua wenzio, utawasumbua, utawasumbua. Ukawa kwenye shida, ukawa kwenye vita, unatamani usome ufike mbali, lakini una vita inakuzuia usisome. Bwana anasema uwe hai, uwe hai darasani, uwe hai shuleni. Unapambana, unalima ili utafute chakula, unapambana, unafanya biashara ili maisha yako yaende vizuri. Bwana anasema uwe hai, biashara yako iwe hai, maarifa yako yawe hai, vita yako iwe hai, bidii zako iwe hai, juhudi zako iwe hai. Unafanya maombi sana ili ufikie malengo. Bwana anasema uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Mateso yako yafike mwisho, ndoa yako unapambana ifike mwisho, vita yako ifike mwisho, watoto wanakusumbua, unapambania watoto wako wawe salama. Bwana anasema uwe hai. Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, kuokoa kilichopotea. Wengi wamepotelea kwenye makanisa. Unamuona kabisa huyu ni mtenda dhambi, ni mpagani kabisa. Unamhubiri Yesu ni Bwana, anasema na mimi nimeokoka, na kanisani kwetu na sisi tunaokokaga. Unaona kabisa wamepotelea kwenye kanisa lake. Hata Adamu alipokuwa anaitwa na Mungu, Mungu akasema uko wapi? Yeye anasema mimi Mungu nakuona. Sawa, wewe unaniona, wewe uko wapi? Yaani sana mtu umempigia simu humsikii. Anasema mimi nakusikia sawa, mimi simu yangu iko vizuri, nakusikia vizuri. Wewe unanisikia. Mimi sikusikii simu yako, maana maiki imekufa. Sikusikii. Anasema wewe ongea, mimi nakusikia. Sasa nitajuaje kama umenisikia maana sikusikii? Mungu anamtafuta mtu. Anasema niko humu kwenye bustani Mungu, ila mimi nakuona. Sawa, uko wapi? Mwisho akishuka anasema nimejificha Mungu, nimejificha. Yupo kwenye humo kwenye bustani ila amejificha. Yaani mtu yupo kanisani ila amejificha. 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 Uwe miongoni mwa watu ambao watakaotetewa na Mungu. Usimalize mwaka huu na dhambi. Usimalize mwaka huu na mabaya. Usimalize mwaka huu unamchukia Mungu. Usimalize. Magonjwa mengine hayawezi kuisha, hayawezi kuondoka kama hujaacha dhambi. Kama hujaacha dhambi, gonjwa uondoke.
Alipowaponya wengine, Yesu akasema imani yako imekuponya. Alipowaponya wengine, Yesu akasema usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Chanzo cha ugonjwa ni dhambi. Chanzo cha utasa wako ni dhambi. Chanzo cha tumbo lako kuvimba ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Kuja binti mmoja akasema, naomba unisaidie. Nini? Mume wangu hawezi shughuli yote. Kwa nini? Sijui alitembea na mwanamke gani, mwanamke yule akamloga. Dhambi. Asingefanya dhambi hiyo, angemlogea wapi? Akamloga. Akamloga. Yesu akufanyie nafasi mpya tena. Yesu akufanye upya tena. Yesu akufanye kiumbe kipya tena. Yesu akufanye akili mpya tena. Yesu akufanye mali yake tena. Yesu akuimarishe tena. Simama, njoo mahali ulipo.